Amepita na sikio lako lipata nafasi ya kumsikiliza Zuchu. Ni msanii wa aina gani ambao sisi tunamuona nje na wewe sikio lako linamuona?
Yeah, man. Msanii wa nje.
Yaani sikio lako sisi mashabiki wa nje tunamuona tofauti, wewe ambaye
Yeah. Yeah. Zuchu ni msanii ambaye kwanza ana talent kubwa sana. Apart from mnavyomuona ni ana vitu vingi. Pia mimi ni mmoja kati ya watu waliobahatika kuona, kusikiliza na kuona nyimbo zake ambazo zinafuata. So she's so talented, ana ngoma nyingi international ndani na nje, so yeah.
wewe umehusika kwenye kutengeneza albamu ya Diamond kwa asilimia kubwa sana.
Yeah, man.
Babu Tale alisikia akisema kwamba hii ni albamu bora sana na itakuja kufanya poa sana.
Yeah, man.
Comment yako ni kweli anachokisema Tale na wewe
Yeah, it's kweli kweli, ndio maana ime take time kwa sababu tunataka kutengeneza lifetime music, so that's why unaona tuna take time.
Juzi kati ilitrend hapa swala la kugawaji wa mirabaha kwa wasanii mbalimbali, lakini pia ilikuwa miongoni mwa watu ambao umelalamika kwamba waandaaji wa nyimbo mmesahaulika. Imekaje?
Nadhani hilo swala ataliongelea P-Funk kwa sababu ndio kiongozi wetu. Haijawahi sana, lakini ilikuwa ni moja kati ya kuweka vitu sawa kwa sababu mwisho wa siku watayarishaji wanahusika kwenye mirabaha. Mirabaha, muziki hawezi kutokea bila producer. So producer lazima awepo.
Baada ya ngoma ya Gidi ya DiamondPlatinumz kupostiwa na Grammy, so wewe kama producer una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na
Yeah, man. Yeah, man. Hiyo ni mara ya kwanza inatokea East Africa performance kama ile, so we have to be proud of that cause tumefanya kitu kikubwa, tuna represent East Africa, so Tanzania tena.
na unahisi muziki wetu ndio umefikia sehemu ambayo ni sahihi?
Yeah, muziki wetu unaenda vizuri mpaka saizi, watu wanaona kwenye Grammy, kwenye nini, so it's so good.
S2kizzy, wewe ni miongoni mwa waandaaji wa muziki ambao unafanya poa zaidi, tukizungumzia kama ngoma ambazo zimeenda mbali zaidi, nikizungumzia Tetema ya kwake Rayvanny, lakini pia DiamondPlatinumz Gidi na zingine. Ni vitu gani ambavyo unaona uwaga vinaongezea nguvu sana yani katika uandaaji mpaka ina push muziki?
Napenda sana creativity na vitu vipya, that's why all the time napenda kutengeneza. Naangalia sio muziki wa Tanzania, sio Africa, sio wapi, naangalia dunia nzima. So nachukua element za muziki mbalimbali duniani ili kutengeneza kitu fulani. That's why.
S2kizzy, Country Boy alipotoka tu Konde Gang, ngoma yake ya kwanza umegusa mkono wako.
That's my brother, that's my family. Yeah man, it's always.
Ulimisi kufanya kazi na Country Boy?
Nafanyaga kila siku, so hatujawahi badilika. He's my family, he's my brother. We good and size anaachia ngoma zake nyingi kali, watu wawe tayari.
Uko tayari kutengeneza ngoma ya Harmonize yoyote ambayo atakuletea kwenye mikono yako?
As long as it's business, hela.
Shalom.